Kama ilivyo ada, si kila siku ambayo Mwenyezi Mungu anatujalia pumzi ambayo hatuilipii hata shilingi 10. Laxy TV kazi yetu ni kukuletea updates za kimichezo popote pale ambapo zinaajiri, pia maoni ya wadau na wachambuzi, watangazaji na mashabiki mbalimbali wa soka kwenye kile ambacho wanacho kwa masuala ya kimichezo yanaendelea kwa wakati husika. Naitwa Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama, niite Diego, niko na Ino Sound. Leo nazungumza na Tunu Hassan Shenkome. Twende wote. Dada, salamu alaykum.
Wa alaikum salam, mzima.
Ni mzima sana, sijui wewe.
Mimi si jambo.
Umependeza.
Nashukuru sana. Wewe pia umependeza.
Asante. Always mimi kila ninavyokuona you good.
Shukran.
Asante. Tunu, tuanzie hapa kwanza. Tanzania, jambo ambalo limeshika headlines sana kwenye michezo kwa sasa. Nataka kupata maoni yako juu ya hilo. Ni Champions League Afrika, Simba na Yanga ambao wanashiriki hapo. Raundi ya kwanza imeshatamatika, kila mtu amefanikiwa kwenda mbele. Simba anacheza michezo ya kirafiki Zanzibar. Jana akacheza mchezo wa kwanza, ushindi wa goli 1. Kwanza, unaziona Simba na Yanga group stage za Champions League Afrika?
Yeah, kwenye mpira unajua lolote linawezekana. Na kwa namna ambavyo timu zetu tunaziona, matumaini ni makubwa sana kuweza kufanya vizuri na kuweza kufanikiwa kusonga mbele kwa sababu tu ya tuseme kile ambacho wamekifanya kwenye michezo ya awali. Kwa hiyo wanatupa matumaini makubwa kuona kwamba wanaweza wakafanya jambo. Na ukizungumzia kwa Yanga, kwa namna ambavyo wamejipambanua wao kama wao kwa msimu uliopita na msimu huu, hauwezi kurudi nyuma na kusita kuwapa credit na kuona kwamba wana uwezo wa kufanya jambo kubwa sana kwenye mashindano haya ya kimataifa, hususan pia ukitazama wachezaji namna ambavyo wanapambana, si kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini hata ukiona muunganiko wa timu namna ambavyo uko, unaona kabisa wachezaji wanashirikiana kwa pamoja chini ya kocha ambaye anaaminika na anaaminiwa na anatazamwa pia sasa hivi na watu wengi kwa namna kile ambacho anakifanya ndani ya Yanga. Kwa hiyo matumaini ni makubwa sana, lakini pia ukija kwa upande wa Simba kadhalika chini ya kocha Mgunda ameonyesha pia matumaini ambayo wengi sidhani kama walikuwa wanaamini ama wanaweza wakafikiri kwamba kocha Mgunda anaweza akakifanya hiki ambacho anakifanya. Unajua mara nyingi ama kwa muda sasa Simba wamekuwa hawako vizuri na kila mmoja anafahamu hilo, na ndio maana wakafikia hatua mpaka ya kumfukuza mwalimu. Kwa hiyo wamemwamini kocha mzawa ambaye na yeye sasa kwa nafasi yake kama ambavyo alisema kwamba atahakikisha anafanya kile ambacho anaweza kukifanya kama mwalimu au kuonyesha kitu cha utofauti, na watu pia wamekiona. Anaenda kwenye mashindano ya kimataifa kwa mara ya kwanza akiwa na Simba, anafanikiwa kushinda mechi zote mbili. Kwa hiyo ni matumaini yapo kiukweli. Kwa hiyo kikubwa ni kuwaombea tu, maana hilo ndio kubwa sasa hivi ambalo tunaweza tukasema kuwaombea wafanye vizuri, waweze kufanikiwa kufika mbali zaidi, kwa sababu kila mmoja anatamani kuona timu za Tanzania zikifanya vizuri pia kwa nafasi yao.
Namna ambavyo unaitazama Simba inavyocheza chini ya Ankali Mgunda tangia amepewa hiyo mikoba, apewe timu Mgunda moja kwa moja?
Hilo linabaki kwa viongozi wa
Maoni yako wewe unaonaje, apewe?
narudi huko. Hiyo itabaki kwa viongozi wa Simba kwa kuona kwamba wampe timu ama la. Lakini tetesi ambazo zilikuwepo ni kwamba hawajatangaza rasmi Simba, lakini inavyosemekana ni kwamba wamempa mkataba wa mwaka mmoja, si ndio? Mkataba wa mwaka mmoja, na inawezekana akipatikana kocha mkuu basi Mgunda atakuwa msaidizi. Na hata kwa kufanya hivyo pia watakuwa bado wana kitu ambacho watakuwa wamekiona kwa mwalimu kocha Mgunda, na ndio maana watakuwa hata wamempa nafasi hiyo ya usaidizi. Unajua unapata nafasi ya kuwa hata mwalimu msaidizi au unapewa sasa ukocha mkuu kwa muda, ni jambo kubwa sana kuaminiwa na klabu zetu, kwa sababu tumeona kwa muda mrefu sana makocha wazawa kwa timu hizi mbili, Simba na Yanga, ni muda mrefu sana walikuwa hawana mwalimu mzawa. Kwa hiyo hili wamelianzisha Simba ni jambo zuri, na ndo kitu ambacho tunatamani kuona klabu zetu zikiamini makocha wazawa ili waweze kufanikiwa zaidi na hata watoke hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo kusema moja kwa moja wampe timu ama wasimpe, mimi naweza nikabaki pale pale kwamba viongozi wenyewe ndo wanajua nini ambacho wanapaswa kukifanya. Lakini kwa nafasi yake, kwa hiki ambacho ametuonyesha mpaka sasa, imeonyesha ni mwalimu wa aina gani. Amefanya kuibadilisha timu. Sasa hivi tunaona yani Simba inabadilika. Unaweza ukasema sio ile ya ligi, lakini imekuja kwenye mashindano ya kimataifa, imekuwa ni timu ambayo ni tofauti. Wamekutana na timu ambayo ni Big Bullets, huwezi kusema ni timu ndogo, timu ambayo inaheshimika, sio kule kwao tu, hata sisi pia kwa kuitazama na hata kupitia kwenye vyanzo mbalimbali vya habari, ni timu ambayo inazungumzwa vizuri na sio timu mbaya. Kwa hiyo Ingekuwa mwalimu mwingine ambaye haamini ama hajiamini kwa kile ambacho anakifanya, labda huenda hata asingepata matokeo mazuri kwenye mechi hizi za awali. Lakini yeye amefanikiwa katika hilo, kwa hiyo bado imani ipo na hata mashabiki wao wanachotaka ni ushindi tu. Kwa wanapoona timu yao inafanya vizuri chini ya mwalimu ambaye ni mzawa, sasa hivi shabiki yoyote wa Simba ukimuuliza atakwambia mpeni mwalimu timu kwa kile tu ambacho amekipata. Kwa hiyo sasa wataalamu wa mambo wenyewe anakwambia apewe muda kwa kiasi fulani, labda endelee kutazamwa, aonekane namna gani ambavyo anaweza akaifanya timu kuibadilisha zaidi ama kufika katika level ambayo Simba imezoea kufika. Unajua Simba group stage sasa hivi sio story. Kufika robo finali Champions League sio story. Watu wanataka kuona inafika mbali zaidi kwenye mashindano haya. Kwa hiyo akifanikiwa tu kwa Juma Mgunda hata kufika hatua ya robo finali au hata hii group stage akafanikiwa tu kupita, ni jambo kubwa sana kwa mwalimu ambaye kwa mara ya kwanza anachukua timu na anaifikisha hapo.
Wakati nakuja hapa nilikuwa nasikiza kipindi, kuna mjadala ulikuwa kuhusu Dejan. Maneno ya wanamichezo yalikuwa ni mengi sana. Nataka kufahamu maoni yako pia. Umemwonaje jana Dejan Djordjevic?
Sidhani kama nitakuwa na utofauti sana. Mara nyingi nikiulizwa swali kuhusiana na Dejan, mimi huwa nabaki 50-50. Yaani kiukweli Dejan yani ananifanya mimi nachanganyikiwa, yani nashindwa sasa kumwamini moja kwa moja, nashindwa kumkataa moja kwa moja. Kwa hiyo mimi bado niko katikati kwa Dejan. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda pia naona yani ni mchezaji ambaye ana kitu lakini bado hajaamua kukionyesha. Sijui, lakini huo ni mtazamo. Kama ana kitu lakini hajaamua kukionyesha kwa sababu gani? Umeona kwenye mechi ya jana kirafiki alikuwa kabisa ni anatamani, unajua ile kupata nafasi hata afunge hivi na hivi, na hata ukiona mashabiki walivyokuwa wanamshangilia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ana kitu, ila nahisi anahitajika pia kupata muda zaidi, na anapopata nafasi hivi ya kuanza ama kucheza kwa dakika kadhaa inampa bado, I mean, inamfanya sasa awe na confidence hata ya kuwepo uwanjani na kuonyesha kile ambacho anacho. Kwa hiyo mimi naamini kama wenyewe wamemwamini, wako naye, wamempa mkataba mchezaji ambaye amesajiliwa, na hata pia mashabiki wanataka, yani wabaki tu na hilo kwamba ni mchezaji ambaye ameaminiwa, wampe muda, wampe nafasi. Inawezekana akaonyesha kitu.
Sawa. Tanzania ukitaja eneo la striking kwa wachezaji ambao sio wazao wa Kitanzania, kichwani anakuja Fiston Mayele na Moses Phiri kutoka Simba Sports. Ni watu ambao kwa sasa wanakinzana sana kwenye sports lights za Tanzania. Nataka unichagulie mmoja favorite kwako, alafu niambie tofauti ya watu wawili kwa namna ambavyo unawaona.
Swali magumu. Haya, sawa, twende tu. Kila mtu ana nafasi yake, kila mtu ana uwezo wake, si ndio? Mayele amekuwa na Simba kwa, I mean, amekuwa na Young Africans kwa muda sasa, si ndio? Tumeona kile ambacho amekifanya kwa msimu uliopita, si ndio? Mabao 16 kwa mchezaji wa kigeni, sio mara ya kwanza kutokea. Tumeona alichokifanya Meddie Kagere, si ndio? Na wachezaji wengine labda huenda nitakuwa nimewasahau au sitowataja, lakini tumeona. Na hao ndio wachezaji ambao wanatakiwa kwenye ligi ya Tanzania. Yaani mchezaji unakuwa wa kigeni, unakuja unaonyesha kitu kinafanya nini, kinaonekana, yani na numbers zinakuwa zinasoma, si ndio? Na ndicho ambacho amekifanya Mayele. Sasa siwezi moja kwa moja kumlinganisha na Phiri, si ndio? Kwa nafasi yake pia na muda ambao amekuwepo Simba. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo sasa hivi ukija kuniambia kwa muda ambao amekuwepo Phiri, kwa nafasi yake naweza nikaenda naye yeye kwa mahitaji yake kwa muda huu ambao amekuwepo Simba na kile ambacho amekifanya. Lakini nitasimama na Mayele kwa sababu tayari amesha to prove kwamba ni mchezaji wa aina gani. Sio kufunga tu, ni mchezaji ambaye ameshajipambanua kwenye engo tofauti. Asipofunga basi atafanya kitu kingine kama ni assist ama chochote kile ambacho kitaendelea kukuaminisha kwamba ni mchezaji mzuri. Yes. Kwa hiyo mimi nadhani ni hivyo. Kila mmoja na nafasi yake kwa wakati wake ambao amekuwepo kwenye klabu husika. Lakini kwa sasa moja kwa moja ukiniambia unaenda na nani, mimi nitaenda na Mayele kwa sababu tayari amesha to prove kwenye soka la Tanzania.
Sawa. Kwa ligi kuu Tanzania bara yote kwa vilabu 16 ambavyo vinashiriki msimu huu, msimu 22 23. Eneo la striking kwa wote, sio tena Mayele na Moses Phiri, kwa wote nichagulie mmoja.
Sasa kwa umejitafuta umerudi kule kule. Bado nitaenda na Mayele. Yes, acha nibaki hapo.
Sawa, tumelitamatisha hilo. Tuzungumzie kuhusu Young Africans kwa uchache au kwa wingi sana. Eneo la afisa habari kwa Yanga liko wazi kwa sasa hivi, anahusishwa sana ALLY Kamwe, kama sijui hizo taarifa umeziona. Kwanza kuna ukweli juu ya hilo?
Sasa mimi ni nani Yanga?
Huenda ukawa unafahamu.
Hapana, ni tetesi, tubaki na tetesi. Kwa sababu tetesi zilizopo ni hivyo kwamba jambo limekamilika, bado kutangazwa tu. Kwa hiyo sasa siwezi kulithibitisha moja kwa moja. Kwa hiyo tuache tu, ikishatoka taarifa rasmi ndio tutajua kwamba ni kweli ama sio kweli.
Sawa, la kuuliza ni hili hapa. Alikuwa Hassan Bumbuli. Ameondoka ndo sasa anahusishwa Ally Kamwe. Nyuma ya hapo kuna wengine ambao pia walishawahi kuhudumu. Nataka unipe tofauti ama kitu ambacho unaona Ally anaweza kukiongeza. Alichofanya Hassan Bumbuli, wapi kulikuwa kuna errors ambapo unamuona Ally akienda kukiongeza hicho kitu?
Kwa nini tusisubiri
Mpaka afanye.
mpaka akishatangazwa rasmi?
Prediction.
Akija kutajwa mtu mwingine utasemaje? Na hapa tunamzungumza Ally. Anyways, mimi kwa kifupi tu ambacho naweza nikasema ni kwamba unajua unapopata nafasi kama hizi. Sasa hapa simsemi mtu, si quote vibaya.
Nakuelewa.
Mtu yoyote, yani naizungumza in general. Unapopata nafasi kama hii kwenye club kubwa kama Yanga, inatakiwa kwanza ujue nafasi yako ni nini na ni nini hasa ambacho unapaswa kufanya nini kukifanya. Kwa waliopita walifanya kwa uwezo wao, ilipofika muda wao kuondoka wameondoka. Kila mmoja anapopita kwenye nafasi tofauti, lazima kutakuwa na mapungufu, lazima kutakuwa na mazuri ambayo anakuwa ameyafanya. Hassan Bumbuli uliomtaja, kwa nafasi yake aliweza kufanya kama afisa habari ama mkuu wa kitengo cha habari. Inawezekana na mapungufu yake pia ambayo watu waliyaona na wanayo, labda wanayazungumza mpaka leo, lakini siwezi kusema wala kuyaweka wazi. Lakini pia ukija kwa Ally Kamwe ambaye anatajwa, sasa yeye bado hajaanza hata kazi. Lakini kwa nafasi ambayo inaenda kwa kijana kama huyu, unajua sasa hivi vijana wengi wanajipambanua, si ndio? Wanatoka kuonyesha kile ambacho wanacho. Kupata nafasi kubwa kama hii, tunarudi kule kule kama ilivyopatikana kwa Ahmed Ally kwa Simba, si ndio? Ni vijana ambao wameanzia huku huku kwenye uandishi wa habari, si ndio? Kama mtu ana mambo yake mengine labda huenda hatuyajui, lakini sisi tumewafahamu kwenye uandishi wa Google ambaye bado anatafuta, alafu anapata nafasi kubwa kwenye taasisi kubwa kama hii, ni jambo la kupongezwa sana. Kwa hiyo kama itakuwa kweli Ally Kamwe, mimi namtakia kila la heri tu, aende kufanya kazi kwa weledi. Asifanye kwa sababu fulani anafanya hiki na mimi nifanye hiki. Asimamie weledi, kuwachangamsha mashabiki, kuwahamasisha, sijui kuwafurahisha. Hilo ni jambo la kawaida. Ndio mpira wetu unataka hivyo. Unatakiwa kuwa mnyonge, unatakiwa kuwa front na kuwafurahisha mashabiki wa klabu ambao unaitumikia. Lakini kikubwa ni kusimamia tu weledi na kujua kile ambacho anastahili kukifanya kama afisa habari.
Sawa. Nakutajia watu wanne. Kati ya sio gumu sana.
Sawa.
Kati ya hawa watu wanne uniambie wewe ungechagua nani kama ungekuwa na nafasi ya kuchagua kwenye hicho kitengo. Tunaanza na Ally ambaye anahusishwa sana, Juma Ayo, Jimmy Kindoki, Mwanaidi Suleiman na kuongezea na Baba Levo.
Tubaki na Ally Kamwe. Yes, mimi ningebaki na Ally Kamwe kutokana na swali lako, kwa sababu ni mtu ambaye amesha kuwepo kwenye mpira pia kwa muda. Unajua mtu kutazamwa, alishawahi kutajwa mpaka bungeni, unakumbuka?
Na waziri mkuu tena.
Yes, na waziri mkuu. Kwa hiyo ni mtu ambaye tayari alishajipambanua, tunaona mambo yake 10 anayofanya. Anachambua Azam, inafuatiliwa na watu wengi sana, tunaona uchambuzi wake. Ni vijana ambao tayari walishajipambanua na kuamua kufanya kile ambacho wanaamini kwamba wako vizuri nacho. Kwa hiyo mambo mengine yapo tu, lakini mimi ningeenda naye kwa sababu kama watu wengi wanaona anafaa, mimi ni nani nisione anafaa? Yeah. Kwa hiyo ni hilo tu, japokuwa wengine wote inawezekana wanafaa kwa nafasi zao, lakini yeah, kwa kuwa umeniuliza hilo basi mimi ningebaki na Ally Kamwe.
Mimi nilifikiri utamchagua Mwanaidi, mwanamke mwenzetu.
No, issue hapo sasa hatuwezi kwenda hivyo ya wanawake sijui ni.
Nimekuelewa. Tumalize na hili. Unamwona Jemedari akifiti pale?
Wewe vuguvugu lilokuwepo hapa ndugu yangu, wewe kuna unachokitafuta. Hebu tuliache hilo. Yaani mimi sitaki shida na Yanga, maana hapo anaweza akapasua hata kamera yenyewe.
Sawa, tutamatishe hivi. Azam FC anacheza mchezo wa kirafiki, amecheza majuzi dhidi ya TP Mazembe kwenye mwendelezo wa kujiandaa kwenye michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Unamwona group stage naye?
Lolote inawezekana. Yaani sasa hivi mimi ninachokiona ni kwamba tukiongea mambo mengi sana tunaweza tukawatoa hata kwenye reli. Unajua sasa hivi wanahitaji kurelax, wafanye kazi, waonyeshe kitu, Watanzania waone. Kwa hiyo Azam FC umeshaona moto wake jinsi ambavyo uko. Yeah, sio kutoka tu sare na TP Mazembe, lakini hata kwenye michezo ya hivi karibuni kwenye ligi tumeona kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo na wao pia Tuwatakie kila la heri na tuwape muda pia. Wakifanikiwa kwenye hatua hizi za awali ndio tunaweza tukapata la kusema mara baada ya hapo, lakini kwa sasa hivi nafasi ipo kubwa tena sana ya kuweza kufanya vizuri kwenye stage hii ya mwanzo.
Tunu, nikushukuru sana.
Asante sana.
Ninachopenda kutoka kwako ambacho sijawahi kukuambia ni namna unazungumza.
Okay. Matamshi au ni nini? Okay. Oh. Jamani, oh my God. Asante.
Nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe.
Na mimi nikiwa bibi zaidi ya hapa natamani kuwa kama wewe.
Sawa, uliotoka kumtazama na kumsikiliza hapo ni Tunu Hassan Shenkome kutoka EFM, mtangazaji wa michezo Tanzania, mmoja wa watangazaji wanaofanya vizuri sana kwa wanawake kwenye eneo la kimichezo Tanzania. Huwezi mtoa kwenye namba 3 ama namba 5 ama namba 1 pindi ambapo itabidi. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama. Naitwa Diego, wakati mwingine tena, kwa heri.
Majirani!